Hapa naweza sema kwanza vile naona Joel anafanya kazi, naweza sema kiwanda cha huku watu wanatia bidii sana. Ile kujisukuma, level ya kujisukuma iko juu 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 kabisa, na wamependa kazi yao. Like mtu unaona anafanya kazi yake na passion, like anawekelea nguvu yake yote akitumai the best itatokea. So hiyo ni kitu ya kwanza nimenotice. Alafu na watu wanafanya at least vichekesho ziko hali ya juu, si vitu substandard. So ni kazi ingine mzuri tena sana.
Ukiacha Joe Master ambaye ni mshikaji wako na unajua unamkubali, kuna ambayo wengine wanaofuatilia?
Nimemwona Koi wa Cheka Plus. I think hao na mwingine anaitwa content creator anaitwa Leonardo hivi. Yeah. Anafanya vizuri tena sana na nimekuwa nikifuatilia fuatilia kazi zao hapa na pale na wananifurahisha.
Okay.
Yeah.
Sasa sisi kwa hapa Tanzania comedian wetu bana wanapendana sana. Yaani kukuta wanagombana gombana, yani sio vitu vyao kabisa. Wewe vipi kibongo kule kwenu kwa Kenya, mnapendana, mnasapotiana?
Ai kabisa bana, si tumeshikana yani, tuseme kama comedian vile tuseme kama mimi nimefanya show kama mbili za stage. Na kila show comedian kaa wote walikuwa. Like yetu inakuwa ni kama msanii mmoja, comedian mmoja ako na show, kila msanii anaipost na anaisukuma at a personal level. So tuko na ile unity, alafu tuko na lots of collaborations. So for example, vile nilikuwa nafanya show, nilikuwa nimefeature comedians kama 7 to 15. Like wana make appearance one after the other. Kila mtu ako na part yake kwa show. So tuko na unity, ndio kwa maana hata tukiwa huko unaona kama show yangu inaitwa Happy Country. So inaleta all the best talents yenye tuko nao katika nchi. So it's very unified. Yeah.
Yes, tunafahamu kile ambacho kinaendelea kule nchini Kenya 254. Kumekuwa kuna maandamano na tumeona baadhi ya mastaa wamejitokeza kwa ajili ya kuandamana pia kupiga kile ambacho kinaendelea. Lakini mwanetu Crazy Kennar yeye yuko kipande cha TZ na alitisha kwenye show pale Mlimani City, The Guy Show ya kwake Joel Master. Kwa upande wake yeye anazungumziaje kile ambacho kinaendelea kutokea kipande kile pale cha 254 Kenya, na pengine labda kwa haya ambayo yanaendelea, yeye yuko upande gani? Yuko upande wa wananchi ama anasapoti kile ambacho serikali ya Rais Ruto inafanya?
Naweza sema unaona, mimi nasema msanii ni kioo cha jamii. So unaona hata ukifuatilia content yangu unaweza onelea kwamba naonyesha kitu ambacho kinafanyika. Unaona kuna vitu zingine naweza sema kama sanaa unafaa kutumia sanaa ku reflect the society. So unaona kuna ma content kama kuna ingine nilifanya ya jinsi ambavyo projects zinafanyika. Kutoka unaona pesa inatoka bilioni kadhaa, lakini ikifika kwa mtu mwenye anafaa kufanya project, kona hata amebaki na 2,000, hawezi fanya project. So mimi kama msanii, the main thing kwangu naweza sema ni kureflect kitu ambacho kinafanyika kwenye society. Na ukiona kitu ambacho kinafanyika Kenya is just a reflection of the anger that iko hapo. So unaona sasa niko na wananchi na tunasonga mbele. Ndio.
Lakini hali yako vipi ya kiusalama? Uko sawa? Ulinzi wa kutosha? Maana content zako hizo ni kama zinaigusa serikali.
Usalama niko sawa. Unaona, acha nikwambie, hata ukiwa na hasira, acha tuseme ukiwa na kioo, huwezi kasirikia kioo. Kama uko na sura nzuri itakuonyesha, kama uko na sura mbaya itakuonyesha. Na kuna kitu ambao na comedy inafaa, unajua kuna kuwa na comedy na tragedy. Comedy ukibadilisha hivi ni tragedy, na tragedy ni kitu mbaya. Hiyo ndio kwa maana utacheka, kwa sababu tutakupigia story ya mtu mwenye kama ndakupigia story yangu mimi niliibiwa. Hiyo sio nilikuwa naibiwa, nilikuwa nalia. Lakini kupigia story vile aliniibia baadaye, inakaa kitu fani. So usalama, kujibu swali lako, usalama niko sawa kabisa, kwa sababu ni reflection. Unaona, mimi si ati natoa opinion yangu kuhusu kitu fulani, mimi naonyesha kitu ambacho kimefanyika, hivyo tu ndio, hiyo ndio kazi yangu kama comedian katika community.
Of course, moja kati ya sifa kubwa kabisa ya Gen Z, wanasema ni Generation Z ya kipande cha 254 kutokea Kenya, ni watu ambao wanapenda kujitetea sana. Hiyo ni moja kati ya sifa yao. Sifa nyingine hatuzifahamu. As long as tuko na our brother hapa Crazy Kennar atuambie Gen Z wa Kenya wako na sifa zipi? Hebu tuambie our brother, ndo Gen Z wa Kenya wako na sifa zipi?
Baba pale Kenya Gen Z Si mchezo. Gen Z unaona, ni watu ambao wamegrow wakiona vitu zikifanyika. Unaona naweza sema ni upbringing yenye watu wamekuwa wakiona a lot of corruption, lots of stuff, na tumefika mahali tukasema haiwezi endelea hivyo. So Gen Z kutoka Kenya si watu waoga, yani si waogopi yani. So na si ati ni watu wenye wanapenda vita, ni mtu anataka tu haki itendeke. Si ati ni mtu anaamka sasa anaamka kupigana na mwenzake ama anaamka kupigana na serikali. Anataka kuna vitu kama kazi, kuna vitu kama expenses napanda. So unapata Gen Z yani haezi like hana matumaini kuishi maisha marefu kama hii situation itaendelea. So ni kama unaona vile babu zetu walipigania independence. So unapata vijana wa sahii wanapigania maisha ya kesho, like ndio watoto wao wasikuwe na the same same problems wanapitia. Yeah.
Daima hapo tunazungumza nawe hapa, kwa hiyo hata kama tusingekuwa na hii show hapa, wewe pia tungekushuhudia ukiwa barabarani na ukiwa support. Ukipata nafasi ya kugombea ubunge, uko tayari?
Ah, la hasha. Mi nakwambia nilishakubali. Unaona kwa hii maisha nikubali role yako katika society. Si wote hatuwezi kuwa wabunge. Wengine tulisema, mimi kama mimi nilisema kiukweli mimi nataka kukua yani mtu ambaye anaonyesha watu like making people happy. Number one, ku make people happy na kureflect kitu ambacho inafanyika kwa society. Na si kusema tu, ni kitu ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu. So ni kuendelea kuexpand, kuentertain na kueducate. So kitu ambacho nafanya ni edutainment.
Yes, bwana, our brother Crazy Kennar kutokea 254 yuko hapa na ana ushauri kwa ajili ya wale comedians wote ambao wanaamini kwamba wana kipaji lakini kwa namna moja ama nyingine hawajajua ni namna gani wajiweke, namna gani wajitangaze, ni namna gani watengeneze soko lao. So Crazy Kennar yuko hapa kwa ajili ya kuwashauri. Wewe mwenye kipaji, sikiliza kwa makini.
Watanzania kitu cha kwanza mimi nawapenda sana. Watanzania wamekuwa wakisupport kazi yangu. So nafurahia na enjoy vile ambavyo wana support sisi kama Wakenya upande wa content creation. Kitu cha pili ni kumencourage tu yule youth ambaye ndiye anataka kuingia katika sanaa. Naweza mwambia tu bora uko na simu, we jua uko na pesa kwa mkono. So ni uchague vile utaitumia. Kwa sababu kwa mfano mimi nimekuwa nikifanya content for 9 years now. Na nilianza tu na simu kwa mkono. Na saa hii unaona nimefanya vitu vingi sana. Nimesafiri, nimeajiri watu wengi na ni hata saa hii kuna mahali ilifika nilikuwa nimeajiri watu kama 500, 600 katika show. Yeah, so ni something yenye kama Mtanzania yote ako na dream, make sure ameisukuma. Na it's never too late to start. Alafu ukianza, we ng'ang'ana naye, unajua hizi vitu ukianza saa zingine unapata mimi nikianza unapata unatumia mtu link anakuambia watu kaa 10 hivi wanakuambia hii kitu imeua, imeua. Umepost video YouTube ukatuma link, nakwambia hii kitu ni noma, hii kitu ni noma. Ukienda YouTube unaona uko na one view, inamaanisha watu wote hatajaona. So hizo ni changamoto mtu akianza, lakini push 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 push, asukume kabisa until afike. Alafu sanaa pia iko na pesa kama uko umewekelea roho ndani. So vijana tuendelee kutia bidii na nawapenda nyinyi nyote.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.